Tunatakiwa tuzungumze hapa nje, na mimi nataka nimalizane na mwalimu Masau Bwire ambaye ni afisa habari wa timu nzuri zaidi kwa mpira nchi Barcelona. Ataisema Barcelona kinatoka Catalunya eneo gani hapa Tanzania? Kwanza kiongozi, hongera kuwepo sehemu ya historia ya leo kubwa kabisa kwa maendeleo ya mpira wa Tanzania.
Mimi nashukuru na nimefarijika kwa hiki ambacho wenzetu wa TBC wamekifanya. Ni uwekezaji ambao unalenga kuboresha na kuinua soka la Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kwa kweli la kujivunia, ni jambo ambalo hata sisi klabu linatufikisha pahala fulani ambako kwa kweli tutayafikia yale malengo ambayo tumepanga kuyafikia, ambayo pengine huko nyuma yamekuwa yakikwamishwa na ukata. Sasa taasisi, watu binafsi wanapojitokeza hivi kudhamini mpira wetu, maana yake wana lengo jema kabisa la kutufikisha katika ubora ambao ndio unaotakiwa ndani ya nchi, lakini pia usifike na kutambulika nje ya mipaka ya Tanzania.
Mkataba wa kwanza wa haki za matangazo ya luninga walikwenda kwa Azam Media wenye thamani kubwa takriban bilioni 225 na chenchi zake. Leo bilioni 3 zinaingia nukta 45 miaka 10 na ligi haijawa na mdhamini. Unafikiri ni wakati sasa kupata mdhamini ambaye anafanana na misuli ya hawa walioingia kwenye haki za matangazo ya redio na TV?
Unajua ubora wa ligi yenyewe unavuta watu kuja kujitangaza kupitia kwenye ubora huo wa ligi. Na hawa wanaokuja hawaji tu hivi hivi, kwa sababu wameona kuna kitu, wakiwekeza hapo basi kuna kitu ambacho kimeonekana, pamoja na dhamira ya dhati ya kutaka kulitangaza soka letu kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tutakapokuwa tumempata mdhamini mkuu na yeye akaweka kitu pale, ndipo hapo kutaongezeka zaidi uimara katika ligi yetu. Ushindani utakuwa ni mkubwa kwa sababu kila mtu atakuwa amejaa humu humu. Unajua humu humu kumejaa na humu, yani humu kutakuwa kumejaa.
Tonyo,
Sasa kuna watu wengine huwa wanashindwa kuendesha timu, wanashindwa kulipa mishahara wachezaji, wanashindwa kusafiri, wanashindwa kukaa sehemu nzuri wanapokuwa wamesafiri kwenda kucheza mechi, kiasi kwamba hata kula kwao kunakuwa kwa shida. Watu wanabeba chakula labda kwenye ndoo, wanakwenda sehemu wanapumzika, wanakula kile chakula. Kwa hiyo hata ule moyo, morali ile ya kucheza mpira katika hali ya furaha na uwezo inapungua. Sasa wanapojitokeza watu wa aina hii, wakamwaga mahela pale, wakatoa ufadhili wao kwa soka letu, klabu zikapata chochote, basi mchezaji atapata mshahara, mchezaji atakula vizuri, mchezaji atalala sehemu inayotakiwa, atasafiri kwa usafiri maridadi. Sasa hii yote itamfanya yeye akili yake iwe kucheza mpira. Kwa hiyo kiwango chake hakiwezi kushuka, hana stress, hana la kuwaza kwamba sijui mshahara watanilipa lini, sijui itakuweje, watoto watakula nini, ambacho kimekuwa kikipunguza uwezo wa wachezaji katika kucheza mpira mpaka unashangaa ndiye. Lakini hili linalofanyika ni kwa lengo la kuleta uimara na kuboresha soka la Tanzania. Nawapongeza sana TBC, lakini pia niwapongeze TFF kwa jitihada wanazozifanya. Niwaombe tu kwamba waongeze bidii, tukiwezekana kumpata mdhamini mkuu, mambo yatanoga na yatakuwa makubwa zaidi, na tutafanya mambo makubwa sana katika soka la msimu huu, na pengine ushindani utakaojitokeza haukupata kutokea. Hilo tu ninaamini linakwenda kufanyika na soka letu litasifika kiulimwengu.
Msimu umekamilika wa mashindano FA, VPL na mashindano mengine ya ndani yamemalizika. Bingwa Simba makombe mawili. Klabu yako sasa, kipindi cha usajili ndo hichi. Mambo baridi sana, tusikii maneno, hatusikii nani anaenda nani zaidi tu tunajua Manyama ameenda zake Azam, mambo mengine kama nataka uniambie sura ya usajili kwa klabu yako sasa.
Najua ukitaka kumpata mtu, hata simba kama umeshuhudia kiwinda, huwa wakati fulani analala kabisa kwenye nyasi hivi.
Simba yupi?
Namzungumzia simba wa porini, sio huyu simba ambaye hana meno hapa nani. Namzungumzia simba mwenyewe wa kule mbugani. Anapokuwa kwenye mawindo, inafikia wakati anajibanza kabisa kwenye nyasi zinazofanana naye.
Akiibuka hapo tayari ana kitu. Sasa sisi tuna mwendo huo, hatuna ile hali ya kujitapa, kutamba, alafu kile unachokitambia hatimaye kinayeyuka. Kwa hiyo hata watu wanaokusikiliza wanaweza wakakuona kwamba huyu vipi, kwa nini anafanya hivi, ametuonaje sisi? Kwa hiyo sisi huwa tunahitaji tufanye kwa uhakika na tuwaletee kitu ambacho ndicho chenyewe hakika, wasikilizaji, wapenzi na wadau wetu.
Barcelona Bongo tuna timu nne kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Jumla kwenye CAF Champions League mbili na shirikisho timu mbili, maanake timu nne: Simba, Azam, Yanga na Biashara. Nataka uniambie unawaasa nini hawa vilabu vinne kwenye msimu mkubwa na mgumu wa mashindano barani Afrika? Nini wafanye?
Ni waombee tu kwamba wakapambane. Wakapambane, uwepo wao huo katika mashindano hayo ya kimataifa, pamoja ni kwamba ni klabu, lakini huko watakuwa wanajua ni klabu imetoka Tanzania. Kwa hiyo wana uwakilishi kwa taifa letu. Watakapofanya vizuri, watu huko watajua kwamba Tanzania kuna timu, Tanzania kuna wachezaji, Tanzania kuna uongozi wa mpira. Tazama timu zao ziko katika mashindano haya na ziko katika mafanikio makubwa. Kwa hiyo mimi niwaombee waende huko, wapambane, wafanye vyema, waitangaze nchi vizuri, lakini pia majina yao yasifike kwamba ni moja ya klabu ambazo ziko vizuri katika bara letu hili la Afrika.
Usajili zao wanazofanya mpaka sasa,
Waendelee na wawe makini, sababu eneo ambalo litakufanya wewe ufanye vizuri ni eneo hili la usajili. Kwa hiyo msajili tu kwa ushindani, hatimaye unachukua kitu ambacho sicho, kwa sababu tunataka watu wako wakuone kwamba unasajili. Kwa hiyo ninajua wana watu makini wanaoshughulika na usajili, wasajili watu makini wenye uwezo na upeo katika kucheza mpira, ili watakapowatumia katika mashindano mbalimbali ndani na nje waonekane kuwa na tija na mafanikio yaonekane.
Ukitaja Tobias Kifaru, Masau Bwire, hautaacha kutaja jina la Hajimanara. Sehemu ya usemaji haya limemkuta kitu Hajimanara. Inatoa taswira gani kwa wasemaji wapya ambao wanaingia kwenye kiwanda cha mpira?
Ni jambo la kawaida. Huwezi ukawepo tu mahala milele. Utakuwepo, lakini kuna siku utaondoka. Kwa hiyo hilo ndilo na sisi tujue hivyo kwamba tupo katika klabu zetu kama wasemaji kwa sasa, lakini utafika wakati tutaondoka, na wakati huo ukifika tukubaliane na wakati huo tukafanye mambo mengi.
Asante sana Masau Bwire. Huyo ni Masau Bwire umetoka kumsikiliza hapa, afisa habari machachari hodari mwenye tambo nyingi akizungumza. Timu yake ameweza kuibatiza na kuita ndo Barcelona ya Bongo. Hii ni Bona TV live mbashara kabisa kutoka maeneo hapa ya Sea Cliff, karibu na upepo habari unapovuma, na sisi ndipo tunapotamba na kutambika. Jina langu Isike Freddy the Eli Kapitano, mzee wa nipe chafu nikupe safi, nipe nyeusi nikupe nyeupe. Nyuma ya kamera anayening'arisha hivi ng'aring'ari ni Badman Jiz, mkono mbaya, mkono wa jini, lakini sio yeye, pia yuko na kijana wake mdogo kabisa Director Aaron, director mkali zaidi kwa director anachipukia. Lakini nipo na Vida Mswahili Mswazi na uswahili wake. Hadi wakati mwingine, mimi niseme nini? Bye.